Yes.
Sikiliza sasa mama alichokifanya na mtoto alichokipata. Hakustahili kupata lakini akapata. Soma kitabu cha Mwanzo sura 27 kuanzia mstari wa 24. Biblia inasema akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Mzee akashtuka. Hivi kweli wewe ndiyo mwanangu Esau? Maana mzee lengo lake ambariki nani? Esau. Akasema ndimi. Akasema niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu naye akala, kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa unibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema. Bwana asifiwe.
Amen.
Asiyestahili baraka akabarikiwa. Sikia maneno haya. Tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilobariki Bwana. Mungu na akupe umande wa mbingu na manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu, uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako wakusujudie. Atakaye kulani alaaniwe, atakaye kubariki abarikiwe.
Yes.
Yule ameenda kuwinda amechelewa. Mama akatengeneza mazingira, akabarikiwa Yakobo. Sikiza maneno mazito ambayo baba yake anaongea hayo. Anasema atakaye kulaani Yakobo alaaniwe, atakaye kubariki abarikiwe.
Yes. Ndiyo.
Anasema wana wa mama yako wakutumikie, pamoja na aliyeenda kuwinda mawindo kwa ajili yangu.
Hey.
Ona hatari hiyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Mataifa wakusujudie. Lakini mtu huyu alifanyaje? Mtu huyu alipeleka chakula kitamu kwa baba, akafurahi, akashangilia, akatamka baraka.
Yes.
Nabii akishiba lazima atabiri.
Hey. Hiyo ndio.
Nabii akishiba lazima atabiri.
Yesu. Hiyo mama.
Lazima aseme, natabiri juu ya maisha yako mchana wa leo.
Yes. Hiyo.
Yoyote ambaye ameshika baraka zako, nazirudisha kwako, nazirudisha kwako, nazirudisha kwa jina la Yesu.
Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.